Mtakatifu sura 11 mstari wa 12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana, na ikawa mnataka kukubali yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie.
Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani?
Wenye nguvu.
Kwa hiyo ili upate ufalme wa Mungu unahitaji nini?
Nguvu.
Kwa hiyo ni muhimu ujue aina mbili za nini?
Za nguvu.
Kwa sababu bila hizo hauwezi ukapata ufalme wa Mungu. Naomba uniambie, katika hawa watumishi wako watano, iwe Agano la Kale au Jipya, nitajie mwenye nguvu kuliko wote. Ulivyosoma wewe ukaona huyu mtumishi alikuwa na nguvu kuliko wote. Twende mtumishi, unasemaje?
Elia.
Elia.
Samsoni.
Daudi.
Musa.
Mtume Yohana.
Yohana.
Mfuata Elia.
Musa.
Musa.
Mtu mmoja alisema kitu kimoja, akasema simba asipojijua nguvu alizonazo ana uwezo wa kumwogopa hata nyumbu, anaweza akamwogopa hata fisi, kwa sababu hajajua. Kutokujua nguvu ulionayo ni moja ya sababu ya wewe kushindwa kwenye mapambano yako kwenye maisha, na utakuwa unadanganywa kila siku, unaambiwa njoo nikupe nguvu. Na nani ambaye ameupata ufalme wa Mungu? Sasa kama umeupata ufalme wa Mungu, mbona Biblia imesema unapatikana na wenye nguvu? Ina maana nguvu umeshakiri mimi ni mmoja wa watu wenye nguvu. Lakini wenye nguvu sasa wasipojijua wana nguvu, ni ngumu wao kuishi ndani ya huo ufalme, ni ngumu wao kupata manufaa ya huo ufalme. Sasa kuna aina mbili za nguvu. Aina ya kwanza inaitwa exousia, ambayo ndio power. Aina ya pili eskos, sawa, au iskas, ambayo Kiingereza inasema strength. Kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili kukaribia karibu hapo, kwenye power inabaki nguvu, kwenye strength ni kama unasema uimara.
Isaya 40 mstari wa 29 inasema, huwapa nguvu wazimiao, humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hapo kwenye lugha ya Kiingereza amesema huwapa power those who are fainting, wanaozimia, na huwaongeza strength. Kwa hiyo hapo kuna neno exousia na eskas, nguvu unapewa, hiyo aina ya kwanza ile. Lakini pili anasema huwaongeza, ina maana iko ndani ya mtu lakini inaiongeza. Mtu akisema anakuongeza, ina maana hiki ni kitu kipimo, you can measure this.
Wafalme wa kwanza sura 19 mstari wa 7 anasema, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Nimeuliza swali, mnitajie mtumishi mwenye nguvu. Wengi tumesema Elia, Musa, nini nani, hamjakosea, lakini wote mmesema hivyo kwa sababu wengi tunajua aina moja ya nguvu, exousia, najua power, lakini hii iskas hamuijui bado. Lakini wachache tumeijua ile Yesu aliyezungumza akasema, ila akasema tangu Yohana kuna kitu kingine ambacho hicho watu watakitumia kuuteka ufalme wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo zamani hiyo nguvu ilikuwa ipo? No, wachache sana walitembea katika hiyo nguvu, na ndio maana hamwataji walioigusa iskos, hamwataji, mnataja wa exousia tu. Mimi niwatajie sana mtumishi wa Mungu ambaye mimi namjua mwingine ana nguvu ambaye ningewapa siku hata kesho mpaka Jumapili msingemtaja. Ayubu.
Ana nguvu gani?
Naona Ayubu alikuwa na nguvu gani? Nguvu ambayo wengi wanaitambua hii ni nguvu, ni uwezo wa kufanya kitu ndani ya muda mfupi. Samsoni tunasema na nguvu, ila sio kwa vile alipigana na mtu mmoja tu, watu wa elfu. Tunajua nguvu za Eliya kutokana na alichokuwa anafanya. Hiyo ndio exousia. Ayubu nguvu yake inaonekana hapa. Oh, nikiwa namsukuma, jitahidi kuja kwangu, jitahidi kama unakuja kwangu namzuia. Unaona? Nimeona nimemsukuma. Mimi nina nguvu kuliko yeye, si ndio?
Yes.
Haya. Sasa wewe jizuie usinisukume. Nashindwa kumsukuma. Mtasemaje hapo nikiwa nashindwa kumsukuma? Mnasema mimi sina nguvu, lakini mmesahau huyu nimeshindwa kumsukuma. Mara ya kwanza niliweza kumsukuma, mkasema nina nguvu. Mara ya pili yule yule, mimi yule yule namsukuma saizi nashindwa. Mmesema sina nguvu. Lakini sio wewe kusema sasa hivi inawezekana huyu kagaini kitu. Kuna kitu kapata. Kwa sababu mimi sijapoteza nguvu kama niliweza kumsukuma mara ya kwanza.
Yes.
Nguvu bado ninazo.
Yes.
Ila huyu kuna kitu kimeongezeka. Kiasi kwamba sasa hivi katulia hivi nimeshindwa kumsukuma. Kwa hiyo ana nguvu yake. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo mnaijua nyinyi mmezoea ya kuona nimefanya nini. Alafu kuna nguvu ambayo wengi hawaoni kwa sababu ni uwezo wa kuhimili. Unaitwa uimara.
Yes.
Watu wanakuja kusukuma sita umetulia. Huwasukumi wewe, no. Wewe umetulia ila wanashindwa kukusukuma. Hiyo inaitwa strength. Ndio iskas. Ayubu alikuwa anasukumwa na matukio, lakini aliweza kusimama katika imani ile.
Yes.
Huyu ana nguvu kubwa kama Ndio maana hamjijui kama mna nguvu.
Amen.
Mungu alivyomuumba Adam na Eva alisemaje? Soma Mwanzo 5.
Mwanzo 5 mstari wa kwanza anasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alivyomuumba mtu. Kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Okay. Akawaita jina lao Adamu. Tunakubaliana Adam na Eva walikuwa wanaitwa Adamu.
Yes.
Kwa Mungu alivyoumba wote walikuwa Adamu. Kama wote walikuwa Adamu, Mungu anazungumzia asili yao kutoka rohoni kabla hajatenganishwa. Maana Eva alikuwa ndani ya Adamu. Kwa alikuwa ni Adamu.
Yes.
Baadaye ndo akaja akatolewa mle ndani. Na mwanamke sasa alipotolewa ndani ya Adamu, hakushushwa nguvu, akawa dhaifu kuliko mwanaume. Hapa ndo nataka nikusaidie.
Amen.
Na lakini sasa hivi nikisema hapa, mchukue mwanaume msimamishe hapa, mwanamke hapa, nani ana nguvu zaidi?
Mwanaume.
Mtarudi kwenye kizuia. Mtasema mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu najua mwanaume akija hapa ili anabeba. Si ndio uwezo?
Yes.
Lakini mmesahau hata wanasayansi wamesema mwanaume akipewa uwezo wa kujifungua akizaa anaweza kufa kwa contraction moja. Kupush mtoto hivi, yale maumivu yanaweza kumuua mwanaume, ila mwanamke afi.
Amen.
Anaweza kuwithstand yale maumivu. Kilichotofautisha mwanamke alivyotoka, yeye akabaki na iskos.
Amen.
Mwanaume akabaki na exousia na iskos.
Yes.
Tunaona kwamba mwanaume akana uwezo wa kufanya vitu kwa nguvu alizonazo.
Amen.
Mwanamke nguvu aliyokuwa nayo ni uwezo wa kubeba vitu, kuvumilia tension na stress. Nguvu yake iko pale, haipo kwenye kubeba kitu kizito, ipo kwenye kubeba mambo mazito. Mwanaume akiingia leba, akitoka leba arudi tena leba, kwa sababu hajaumbwa kudesigniwa kubeba yale maumivu. Kwa sababu alifanya research akasema ni sana mwanaume kuvunjikiwa maumivu ya aina mbili yanafanania kuzaa. Kuvunjikiwa na mifupa 56 kwa muda mmoja, yani yote ivunjike. Au wakasema kwa mwanaume ni kawa kidney stones, wanasema kutoa jiwe kwenye figo, yale maumivu ndio sawa. It's dangerous. Lakini yule akisha push akimaliza anaweza kufurahi kabisa. Maisha yanaendelea. Mwanaume angemaliza hapa angesema sirudi, sitaki. I'm not designed, sijaumbwa kubeba hii, kubeba haya maumivu. Sitaki kusikia hiki kitu. Hii ni aina za nguvu jamani. Ukuta ukijengwa, sawa?
Amen.
Mawimbi yenye nguvu yakija kupiga, tunasemaga ukuta una nguvu, usipoanguka tunasema imara, lakini ile ni aina ya nguvu.
Yes.
I'm here to tell you, niko hapa kukuambia Ayubu, he was very powerful. Ayubu alikuwa na nguvu jamani, msimguse yule mtu. Mungu mpaka anafika point anasema shetani, umemuona mtu wangu?
Yes.
Wakati anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, lakini alijivuna kwa Ayubu.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina mbili za nguvu. Kuna nguvu ya kufanya kitu na nguvu ya kustahimili. Naongelea pale ambapo unapitia tatizo, wewe ndio unakupush pale, unatumia iskas. Ndio maana Biblia imesema atakayevumilia mpaka mwisho. Unajua maana ya kuvumilia pale? Atakayesimama misukumo ya dunia. Utahitaji iskas, sio exousia. Unahitaji nguvu ya kuita moto. Sio kabla nielewa. Pale unahitaji nguvu ya kusimama.
Amen.
Ndio maumivu unayasikia, lakini unasimama. Kwa wengi tunajua ukiwa na nguvu nyingi za Mungu hautakuwa na maumivu, hautakuwa na nini ugumu. No. Ziko aina mbili. Kuna nyingine inayokusaidia usimame katikati. Ndio maana kina Paulo alisema tulipigwa viboko, tuliangushiwa jiwe kubwa, hadi kina Stefano walibondwa na mawe, lakini waliweza kusimama.
Yes.
Hiyo inahitaji iskas, sio exousia. Sio nguvu ya kukemea pepo litoke. Hiyo ni nguvu ya kusimama katika nyakati nguvu. Kuna matukio yanaweza yakatokea, lengo Mungu anataka angalie, wanangu, najali muwe na iskas. Bila hiyo wokovu, ufalme wa Mungu hamuwezi. Ni bora ushindwe kusukuma pepo ila usikose iskas. Ndio maana mnasikiaga prophet, naweza nikasimama hapa nikamtabiria mtu. Biblia natumia nini? Exousia. Naona vitu vyake nini, namwambia, hey, anatoka anasema, hey, nilikuwa na shida pale pale. Kajiwaje? Wow, kanipa jibu nifanye hivi, mambo yametiki. Afu kesho mnasikia nimeferi sehemu fulani. Sijui nimetapeli mtu, sijui nimetembea na mdada fulani. Mnashangaa mbona anazuia? Hamjui kuna tofauti nguvu mbili. Mbona si ndio anayekemeaga pepo? Kaangukaje? Mnachanganya. Kuwa na exousia nyingi haimaanishi una iskos. Naweza nikawa na exousia nikaanguka nayo hiyo hiyo imejaa.
Amen.
Nguvu za kukemea pepo nikaanguka nazo. Na nikazini vizuri. So pale Mungu alikuwa anataka nitumie iskas, uwezo wa kuvumilia kusimama. Hapa mwanangu sasa ndio hapa. Yesu alijua lazima nipite kwenye kudharauliwa, nipite kwenye kutengwa.
Yes. Yes.
Hamna njia pembeni. Kwa alipogundua hivyo akajua sihitaji exousia, sihitaji nguvu ya kufanya, nahitaji nguvu ya kusimama, kuhimili hiki kinachokuja mbele.
Amen. Yes.
Angalia Mungu anafanya kitu cha ajabu, anasema malaika kutoka mbinguni. Twende.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Yes.
Akampa iskas.
Yes.
Ai!
Amen.
Akajua Yesu huyu ametembea juu ya maji, amefufua watu, nguvu ya kufanya anayo.
Yes. Yes. Yes.
Lakini saizi ametoka kuambia mwili dhaifu, Yaani Yesu muda ule alikuwa anaelekea kuwa sio Mungu. Utanielewa nikisema hivyo.
Yes.
Kwa nini nasema sio Mungu? Kwa sababu anakuwa adui wa Mungu. Biblia inasema alifanyika kuwa dhambi, sio mwenye dhambi. Nielewe vizuri. Biblia inasema Yesu alifanyika kuwa mwenye dhambi kwa niaba yetu. No, inasema alifanyika kuwa dhambi. Dhambi haiwezi kuwa Mungu. Ndio kilichomtoa jasho damu kwamba yeye na Baba wanakuwa maadui totally, kama Mungu anavyoichukia dhambi. Kwa pale alijua anahitaji nguvu ya kusimama ili tukio lipite. Sio nguvu ya kusukuma, sio nguvu ya Samson. Kwa malaika akaja, ule mwili aliovaa akautia iskas. Maana kutoa matone ya damu, wanasayansi wanakuambia maana yake mishipa ya fahamu ilipasuka, ruptured. Kwa hiyo sehemu za jasho ikaanza kutoka damu. Kwa sababu Yesu anaona kilicho mbele. Alikuwa anaona giza litalokuwa msiku mchana anapotengwa na Baba. Mwili ukashindwa kuhold, mishipa ikapasuka. Ikabidi malaika aje, sio kumsaidia Yesu, kusaidia ule mwili, akautia iskas. Mungu akupe iskas leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akupe iskas leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiwa katikati ya ile hali, hey, roho yako inasema Bwana sitakuacha, ila mwili unakwambia hapa hatutoboi.
Yes.
Hiyo 100,000 inahitajika leo.
Amen. Yes.
Kata tu ikona.
Amen.
Kubaliana tu na huyu mtu. Chukua tu hichi. Hapo mishipa fahamu ndio kupasuka. Mungu yuko tayari kutuma malaika.
Amen.
Hey, karoza ba.
Yes. Amen.
Malaika aje.
Amen.
Inasema akampa nguvu. Hivi unajua kumpa nguvu Yesu?
Yes.
Wewe ni nani usitake iskas leo?
Amen.
Yesu, malaika alikuja akamtia nguvu.